Zoezi hili tunatarajia kati ya kesho na tarehe 5, kuanzia kesho tarehe 2 mpaka tarehe 5, tunatarajia lianze kutolewa, chanjo zianze kutolewa nchi nzima. Vimeandaliwa vituo kama 550 hivi nchi nzima, na Watanzania huko kuna utaratibu umeandaliwa, wanajisajili kupitia mtandao au watakwenda kwenye vituo ambavyo vimetajwa hivyo 550, watakwenda huko watajiandikisha na watapokea chanjo kwa wale ambao wako tayari. Lakini pia mikoa imepewa uhuru wa kuangalia vile vituo vilivyotajwa, inaweza ikaona kama kuna umuhimu wa kuwa na vituo sehemu zingine, basi watavianzisha hivyo vituo ili Watanzania waweze kupata chanjo kama ambavyo serikali imepanga. Na chanjo nyingine zitaendelea kuja kwa sababu hizi ni milioni 1,058,400, lakini kuna nyingine nyingi zitaletwa kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanaendelea kupata chanjo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha Tanzania inapata chanjo nyingi iwezekanavyo. Kuna hizi dozi milioni 11 tutakazozipata kutoka COVAX Facility, lakini hizi ni asilimia 20 ya mahitaji. Nchi yetu imejiwekea kama tupate kama asilimia 60 hivi. Kwa hiyo kuna kazi ya kupata asilimia nyingine 40 ambayo sasa wataalamu wanatueleza tukitoa chanjo kwa asilimia 60 ya Watanzania, maana yake tutakuwa tumejihakikishia sasa kukata maambukizi ya huu ugonjwa ambao kwa sasa unasababisha madhara makubwa. Nataka niwaambie ndugu zangu, zaidi ya asilimia 40 ya watu wanaopata maambukizi wanakwenda kupata hewa tiba, yani wanawekewa oxygen. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao sio mchezo. Sasa serikali kama msimamizi wa huduma hizi za kiafya ni lazima iangalie hizi afua mbalimbali, njia mbalimbali za kukabiliana nao. Na msisitizo wa serikali, pamoja na kwamba tumeletewa hiyo ya chanjo, lakini Watanzania waendelee kuzingatia mwongozo ambao umetolewa na Wizara ya Afya ambao unatutaka tutumie, kwanza tuvae barakoa tunapokwenda kwenye mikusanyiko, tutumie vitakasa mikono, tunawe maji yanayotiririka na sabuni. Lakini pia Watanzania tufanye mazoezi. Nafahamu mimi mwenyewe nafanya sana mazoezi, wengi tunaonana huko kwenye viwanja huko tunafanya mazoezi. Waandishi wa habari nawaomba tuoneshe mfano, tufanye mazoezi, inasaidia, wataalamu wanatueleza. Lakini kwenye yale maeneo yenye mikusanyiko, basi tuepuke ile mikusanyiko na kuwe na umbali wa zaidi ya mita 1 kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Lakini pia kwenye maeneo yale yenye mikusanyiko, basi wale ambao mnasimamia maeneo hayo mnakumbushwa kuwa na vipima joto vile, ili kuweza kuona zile dalili za mtu ambaye pengine ana homa kali na inaweza ikawa inasababisha kurahisisha maambukizi ya virusi hivi vya corona. Ndugu zangu, tunatoa chanjo kwa sababu kadhaa wataalamu wanazisema, na mimi nisingependa sana nijadili utaalamu wa wataalamu, lakini wataalamu wanatuambia kwamba pamoja kwamba inaweza isikupe kinga kwa asilimia 100, lakini inakuhakikishia kupunguza ukali wa ugonjwa. Ukipata maambukizi, kama ilikuwa uende mpaka ukawekewe mtungi wa oxygen kwa ajili ya kupumua, unaweza ukaishia kwenye homa ukapata tiba na ukapona ukarudi nyumbani. Ama kama ilikuwa upoteze maisha, basi wataalamu wanaweza wakakuokoa wakakupa tiba ukarudi nyumbani ukaungana na familia yako ukaendelea na maisha. Sasa kumekuwa na maneno mengi, na mimi ningependa sana ndugu zangu waandishi wa habari, najua upotoshaji huu unafanyika sana kwenye mitandao ya kijamii. Ningependa ndugu zangu waandishi wa habari tuoneshe weledi, tusije na sisi tukajiingiza kwenye kueneza uzushi, upotoshaji na kuwatisha Watanzania ili mradi watu wasiwe na hiari yao ya kuchukua, kwa sababu hili swala serikali yetu imeamua liwe la hiari. Sasa tusiwashinikize Watanzania wakahiari kuto kuchanja, tuwaache wao wenyewe waamue. Kama mtu anataka kuchanjwa achanjwe, kama ambavyo mimi nitafanya hapa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya, Mheshimiwa Makamu wa Rais amefanya, Waziri Mkuu, mawaziri wetu na viongozi wengine wengi.